Furahi sana kwa uwepo wenu, kwa kuja kutusupport hapa, kwa sababu leo tumefungua duka letu inaitwa Shop with Paula ambalo liko Sinza, Sinza Mori, karibia na Small Planet.
Small Planet.
Kuanzia sasa hivi tutakuwa tunapatikana hapa kwa sababu mwanzoni duka letu lilikuwa liko kule karibia na Mlimani City, tukalifunga. Ilichukua muda mrefu kufanya marekebisho hapa mpaka tumefikia hapa leo tulipofikia. Sisi kama familia tunafurahi sana na tuna watu nyuma yetu ambao wametusupport mpaka tumefikia hapa, so tunashukuru sana. Karibuni wateja wetu, najua walikuwa wako, tulikuwa tuna wateja wengi kwa kipindi kile, lakini wakawa kwa hiyo tunawaomba wateja wetu warudi, watusupport. Tumerudi tena kwa nguvu mpya. Yeah, tumewaletea vitu vizuri zaidi. Yes. Paula, ongea kitu chochote.
Paula, ongea naye kidogo.
Ongea kidogo. Eh?
Kutangaza nitangaze.
Nini?
Nakopa.
Nawakaribisha sana wateja wangu wote waje hapa Sinza Mori karibia na Small Planet kwenye duka letu jipya. Wanisupport kama walivyokuwa wananisupport mwanzo. Sasa hivi nimewaletea vitu vizuri, wanaume nao wanaweza kupata vitu vyao. Karibuni.
Okay, sawa. Kitu gani cha special ambacho pia leo kwenye Shop with Paula tofauti na lile duka la mara ya kwanza ambalo pia tulikuwa tunaliona pale Mwenge, I think, yeah.
Duka la Mwenge lile lilikuwa kwanza dogo, halina space, ili tumeongeza ukubwa kidogo. Duka la Mwenge lilikuwa halina vitu vingi, hapa kuna vitu vingi, wanaume wana vitu vyao vingi vizuri. Yaani tuna vitu vingi original vizuri sana. Yaani na tofauti ilivyokuwa na mwanzo. Yaani tumejifunza vitu vingi. Kwa sababu mwanzo unajua ukianza biashara, unajua wateja wanataka nini, wanapenda nini. Kwa hiyo tumejifunza na tumeweza kuwaletea kile ambacho watu wanataka.
Okay, Paula, sorry mara moja. Kajala amesema kwamba kuna watu ambao pia wamewasupport, si ndio? Labda pengine mngewataja baadhi ya watu ambao pia wamewasupport kwa namna moja ama nyingine.
Tunao watu wengi ukiacha na familia yetu ambao wazazi wangu, bibi yake na babu yake Paula, na
Kaka wa familia.
Eh,
inabidi watusamee jamani, umeme TANESCO inatuua sana.
umeme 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 umeme. Ah, okay.
Kuna Lamata my best friend, kuna Omari ambaye mimi ni mkwe wangu, ni mkwe wangu kabisa, mkwe wangu.
Limeisha hilo.
Alafu familia, mnaziona familia.
Of course.
Ehe, anko kama anko hapa.
Japo bipolar vumilivu.
Kwa tuna watu wengi sana ambao wanatusupport kwa familia lakini.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuambie kidogo, duka la mwanzoni lilikuwa na jina tofauti. Na sasa hivi ni jina lingine. Alafu pia nataka tufahamu sababu ya kubadilisha jina, lakini tumeona ni kwamba Paula Kajala ni coordination ya mama na mtoto, ni biashara ya pamoja, au kaamua kutumia jina lake tu, jina la Paula Kajala hivyo hivyo kuna jina
Mimi na Paula ni familia.
Kitu kimoja.
Tunafanya, yani sisi tunafanya vitu kwa pamoja.
kwa duka la pamoja.
Yes. Hapa kuna brand yangu ambayo itakuja pia ya nguo za mazoezi ambazo zina jina ambalo tumeweka mimi na Paula. Kwa hiyo soon tutaizindua pia. So ni biashara ya pamoja. Yaani kwa sababu ukinikata mimi ni Paula, ukimkata Paula ni mimi. Yes.
Sawa, mwanzo tumeona Mrokole alizungumza maneno fulani hapa, akasema kwamba ni ushirikiano, Marioo ametia hela, Marioo hivi na hivi. Is that true kwamba ukiachilia mbali ushirikiano tu kama mpenzi wa mtoto wako, kuna namna yote financially Marioo amechangia?
Hiyo jibu.
Yeah, okay. Sawa, nimeona Kajala pia amesema kwamba Marioo ni mkwe wangu. Ukarudia tena ni mkwe wangu. Yaani it means kwamba amekuwa verified nyumbani.
Kwa msisitizo.
Yes.
Kuna process zozote za kitamaduni ambake za kidini bado hatujaona, za kitamaduni ambazo zimefanyika za utambulisho wa Marioo rasmi kwamba ni mchumba wa mtoto wako?
Yes, zimefanyika na zitaonekana.
Okay.
Yes.
Sawa. Ni kitu pengine Kajala, Paula amekuwa katika mazingira huo ukiwa kwenye spotlight. Nataka nifahamu tu kitu gani ambacho umekuwa assured sana na Marioo kumkabidhi mtoto wake.
Is a good guy. Ni mstaarabu, mpole, ana heshima. Mimi mtu ukiwa na heshima, mimi sina tatizo na wewe. Marioo ni ana heshima 100%.
Okay.
Yaani hayo mapungufu yake mengine mimi I don't wanna know. Lakini kwangu mimi is perfect 100%.
Okay.
Na nampenda sana sana sana.
Okay.
Yaani hata mtu mwingine aongee kitu kingine, mimi
Hata Juma uongee nini?
Mimi nimefanya wewe
Hata uongee nini?
Okay, sorry, Kajala, samani pia vitu vimekuwepo kwenye mitandao tunaviona, hata kwenye pages za umbea kina Juma Lokole wanaposti, wanaandika.
Yaani
mpaka mnitaje.
Leo kuna vitu vimeenda viral sana kwenye mitandao baada ya Omari kumposti Paula na kumpongeza, na alimpongeza ikawa kwenye dilema, watu hawajui kitu gani ambacho pia anampongeza. Tulikuwa tunahisi kwamba labda ni duka, lakini watu wakawa wanadai kwamba Paula ni mjamzito. Yaani stories zimekuwa ni nyingi kwa sababu wewe mama upo hapa muhusika, lakini pia Paula yuko hapa. Mimi nadhani hili tutaliweka clear, ina ukweli kiasi gani?
Omari aliposti kama kumpongeza Paula kwa ajili ya kufungua duka, lakini kwa sababu tayari binadamu walikuwa tayari wana hizo vitu, Paula na ujauzito, Paula na ujauzito, kwa hiyo wamejijibia wenyewe. Na sisi inabidi tuangalie tu kwa sababu wao ndo wanaongea. Lakini sisi tunachojua Omari alikuwa anaongelea kuhusu duka.
Lakini hizi rumors zinazozungumzwa ni kweli Paula ni mjamzito?
Nyinyi mnavyomwona ni mjamzito huyu?
Paula unasemaje?
Pua kama imevimba.
Okay, ngoja.
Okay, sawa, hapo kwa Kajala kuhusiana na
Hawajalijibu.
Nani?
ujauzito. Sawa. Mtoto wako kwa umri bado, na tunaamini sana tunauza biashara zetu kupitia mitandao. Huyu ni public figure, si ndio? Kwa namna yote ile una wish katika age ya mtoto wako sasa hivi abebe ujauzito. Ukiangalia kwenye ujauzito kuna miaka kadhaa ambayo mtu lazima uipoteze, miaka miwili mitatu fulani. Kwa future ya Paula kwenye ulimwengu wa entertainment, unatamani mtoto wako aingie kwenye majukumu ya kifamilia sasa hivi?
Kashakuwa
Paula, I think vijijini watu wanazaa hata na miaka 15, 14. Nisikilize, wanazaa hivyo. Kwa hiyo tusitake kujaji kwa sababu tuko mjini au kwa sababu Paula anaonekana kwenye mitandao mkamjaji. Mngeenda kwa jaji na watu vijijini ambao wanazaa na miaka 14, 15. Do you get my point? Sasa yeye mwenyewe akiona ni muda wake anataka kuzaa, utamwambia enda katoe? Niende nikafungwe na serikali kwamba nimemtoa mtu mimba? Hiyo kesi sitaki, nina dhambi zangu nyingi sana. Kwa hiyo kama yeye anahisi huu ni muda wake anataka kuzaa, mwacheni azae.
Kwa hiyo unaona Paula, hebu tuthibitishie, ni kweli wewe mjamzito?
Hapana.
kanenepa.
Nimenenepa tu, maisha
Kwa
Raha za bwana
mazuri.
hiyo sio kweli, si ndio?
Omari.
Are you guys
Ne, na nikiwa nayo mtaona kwa sababu mimba haijifichi.
unaishi pamoja na Marioo?
Lakini wewe uko tayari, lakini sasa hivi
Hapana, kwa nini aishi na Marioo?
Eh?
Nimuulize.
uko tayari?
Yaani aishi, no, aishi na
Kwa sababu tayari umesha clarify kwamba Marioo ni mkweo.
Aishi na Marioo.
Marioo.
Na tayari amesha clarify.
Okay, dada yangu Kajala, na swali moja nahisi liko tofauti na masuala ya mimba kidogo.
Anaishi nyumbani.
Tunavyojua wewe ni mwigizaji, wewe ni msanii. Identity ya Paula hatuijui sana, ila tumeona anafanya reality show, huenda labda yeye malengo yake ni kuwa mfanyabiashara. Ukiwa kama mama, hiyo reality show inaweza ikaisha. Lakini je, Paula atasimama wapi? Ataingia kwenye uigizaji? Paula atakuwa msanii kwa sababu kuna mwanaume wake ni msanii. Paula malengo yake ni yapi? Na labda Paula, wewe unataka ufanye nini? Utakuwa msanii, mwigizaji?
Paula anapenda kufanya biashara. Anapenda sana kufanya biashara na ana malengo yake, anataka kufika yani malengo yake makubwa sana kwenye biashara. Kwa sababu ndio kitu ambacho muda wote anakiongelea. Yaani Paula hata ikiwa ni uweze amini, alipofunga lile duka lake la kwanza, hela yake ambayo ile alipata hakuwahi kuitumia. Yaani hata mimi nilikuwa nikiwa na shida hivi namdanganya, naomba nikopeshe, yani ni hela yake imekaa, nasema naomba mpaka nifungue duka langu. Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua ana malengo yake mwenyewe anayataka.
Okay.
Yes.
Wewe umepitia